Yeah.
Leo kwenye FBI tunazungumzia Mwenge na tunamzungumzia Mzee Forojo Ganze.
Mhm.
Watu wengi wakizungumzia Mwenge wa Uhuru wanamzungumzia jamaa aliye Mirenda, Milton Mirenda ambaye alipandisha Mwenge mlima Kilimanjaro.
Mm. Mhm. Ndio. Mlimani, yes.
Watu ndo wanamtaja kama legend. Uongo, yule sio legend wa Mwenge.
Mhm.
FBI inasema uongo, yule siye legend wa Mwenge.
Mm.
Yule alipewa tu jukumu kutokana na maagizo ambayo aliyatoa Mzee Ganze, mtu ambaye ni muasisi wa Mwenge kwenye hili taifa.
Ehe. Eh. Mm.
Kataa kubali, research zipo.
Mm.
Ni Mzee Faraja Ganze. Shukrani ya kutosha kwa Sheikh Yahaya Hussein.
Eh.
Kabla hajafariki alielezea historia hii kwa uzuri, kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwa vijana ambao walipewa kazi maalum. Sitoitaja ni kazi gani, sitoitaja, ile walipewa kazi maalum Sheikh Yahaya, wakina Mzee Faraja Ganze.
Ehe. Ila ni maalum. Eh.
Majina yao nitakutajia kesho, story itakuwa na mwendelezo.
Okay.
Nitakutajia majina ya wazee wote waliopewa kazi maalum na nitakupa na sura zao zote, nitakuletea hapo.
Mm. Mm.
Wale wazee walipewa kazi maalum juu ya Mwenge kuhusu hili taifa, kwamba fanyeni namna basi, tunafanyaje? Wazee wakamwambia baba wa taifa, ngoja tukazunguke, twende shimoni tuone.
Mm. Eh.
Kwa mzee Faraja Ganze ndiye ambaye aliingia shimoni. Shimoni, nikizungumza shimoni nazungumza shimo.
Yaani unataka kusema kwamba
Akakaa kwa muda. Alijitolea kuingia shimoni kwenda kusikiliza vipi kuhusu Mwenge.
alijitolea mzalendo. Ehe.
Akakaa kwa muda.
Mm.
Baada ya kurudi sasa, ikabidi apelekwe Ikulu ambako alikuwa Mwalimu Nyerere ili kuzungumza naye. Sasa namnukuu Mzee Faraja Ganze wakati akizungumza na Mwalimu Nyerere, akimpa maagizo baada ya yeye kutoka shimoni Bagamoyo.
Mm.
Mtu alifukiwa huyu Faraja Ganze.
He.
Famasiara. Baba, sisi tunataka kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini mahali pasipo na tumaini, faraja palipo na huzuni, tumaini pasipo na tumaini, upendo penye chuki na heshima palipo na dharau.
Mm.
Baada ya kutamka hayo mbele ya Mwalimu Nyerere, Mzee Ganze alikata roho na ndipo kaanzishwa Mwenge wa Uhuru.
Mm. Ha.
Naendelea, sijamaliza, tulia hapo hapo.
Okay.
Endelea kukupa vitu. Sasa huyu Mzee Faraja Ganze alikuwa ni mmoja kati ya wazee ambao walitumwa kwa kazi fulani hivi kwa ajili ya taifa mara baada ya uhuru, na hii kazi ilifanyika Bagamoyo.
Mm. Mm.
Walipewa kazi ya kuhakikisha rais aliye madarakani hapingwi na mtu yeyote ambaye ni Mwalimu Nyerere. Kwa wakafanya hiyo kazi Bagamoyo, katika moja ya mashimo ambayo yanapatikana Bagamoyo. Ili zoezi lilienda sambamba na kumuuliza huyu ambao alimkuta huko shimoni, jambo gani lifanyike ili majambo ya nchi yaende sawa.
Sasa
Yaani walipoingia kwa shimoni, mambo gani yafanyike ili majambo ya nchi yaende sawa?
yaende sawa. Mm.
Sawa bwana.
Mm.
Wenzake wakiwa wanaongozwa na hayati Sheikh Yahya Hussein walimbeba hadi Ikulu mara baada ya kutoka shimoni.
Mm.
Aliingia shimoni. Baada ya kutoka kule shimoni chini, alitoka yupo hoi bin tabani, hajiwezi, ni kama mtu aliyepigwa sana baada ya kufukiwa shimoni.
Alichoka.
Kwa hiyo Sheikh Yahya Hussein na mashehe wenzake wakamchukua yule kumpeleka Ikulu kwa Nyerere aseme alipoingia huko chini alikuta nini?
Mm.
Alipoingia chini ya shimo aliambiwa nini kuhusu Tanzania?
Eh, alikutana na jambo. Eh. Eh.
Lakini kitu cha ajabu kilichotokea, yule mtu alitoka chini ya shimo akiwa na muhuri.
He.
Ala, famasi nchi imepitia vitu vingi.
He. He.
Kana FBI tukupe vitu.
He.
Nchi imepitia vitu vingi. Yule mtu ambaye alitoka kwenye ile shimo Kamila alikuwa na muhuri.
Eh.
Unajua muhuri ulikuwa umeandikwa namba ngapi?
Muhuri umeandikwaje?
115.
Ha.
Kapelekwa Ikulu kwa Nyerere.
Akiwa na muhuri.
Akamwambia Nyerere, baba, tumeambiwa tuwashe mwenge kama nilivyokusomea, tumulike na nini.
Mm.
Alafu akawa na namba 115. Hiyo namba 115 jamaa anakufa kabla hajaitafsiri. Mtu pekee ambaye anatakiwa tafsiri hiyo namba 115 Sheikh Yahya Hussein. Hiyo namba 115 inahusiana na kifo cha Mwalimu Nyerere. Tukutane kesho kwenye FBI. Naishia hapa kwa leo.
Morning Bantu